Ameshakuficha, amekupeleka mbali na neno la Mungu. Kwa hiyo huo ndio uponyaji. Neno la Mungu ni uponyaji. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Kwa hiyo unapokuwa unasikia neno, uzima wa Mungu unaingia ndani yako. Kwa hiyo tunaenda kujifunza mambo mawili makuu. Sema tunaenda kujifunza mambo mawili makuu. Sema, tamka. Mambo mawili makuu. Tunaenda kujifunza ukweli wa kimungu. Ukweli wa Mungu. Watu waliosimama katika kweli ya Mungu walifanyaje? Walifanikiwa aidha nini kiliwapata? Pili, tunaenda kuona baba wa uongo ambayo ni Shetani. Shetani anaitwa baba wa uongo. Kwa hiyo unaweza ukaishi kwenye misingi bila kujua, bila kufahamu kwamba unaishi kwenye misingi ambayo sio. Haleluya, Bwana asifiwe. Uongo tutauona na ukweli tutauona, na vitu hivi viko kwenye Biblia. Haleluya, Bwana asifiwe. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 16. CGM, tunaenda haraka leo, nina vitu vingi vya kufundisha.
Biblia inasema Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 16. Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Soma sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema Mwanzo sura ya 3 na mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustanini lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka, endelee.
Ndio.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Tumeona mambo mawili kwa wakati mmoja. Mungu anamwambia mwanadamu, Mungu anamwambia mwanadamu, anamwambia Hawa, Watu hawa akawapa agizo, akawapa agizo, akamwambia Adamu, Adamu, tayari nimekuweka kwenye bustani hii, tazama kuna, angalia kuna mti huu, usije ukala, usije ukala. Siku utakapokula tayari, hakika Mungu anasema hakika kuna msisitizo, kuna msisitizo. Anasema hakika mtakapokula mtakufa. Agizo la Bwana, agizo la Mungu, agizo. Tunaliona wanapewa agizo kwamba mtakapo kula matunda haya mtakufa hakika. Tunamuona nyoka anasikia, anasikia, ni roho inaona, akasema kwa sababu nimeona, nimesikia kwenye mitandao yangu, lazima nitawafuatilia. Biblia haisemi walifuatiliwa kwa miaka mingapi, lakini tunaona shetani akabadilika kuwa nyoka, akamfuata mwanamke, kamwambia, nimesikia kwamba hiki nilichokisikia, Biblia haiwezi kuandika mambo yote, lakini kuna maongezi kwa sehemu yanaonekana. Unaambiwa, unaambiwaje? Umeambiwa nini wewe? Umeambiwa kitu gani nini? Mungu mwongo, Mungu aliwadanganya. Si kweli kwamba mkila matunda mtakufa, si kweli, si kweli. Lakini kumbe mtakapo kula matunda mtafanana na Mungu. Atusaidie, Mungu atusaidie. Uongo, uongo ukasimama, uongo ukasimama, wakaacha kweli ya Mungu, wakaacha agizo la Mungu, wakaacha jinsi Mungu alivyo. Yaani hata ule uumbaji hawakuona ni thamani, hata jinsi walivyo kuwa wanaongea na Mungu, ule urafiki, ule ukaribu na Mungu hawakuweza kuona, hawakuweza kuona. Wakaona shetani kile alichokiongea, wakakiona ndicho cha maana, wakaona kumbe inawezekana tukafanana na Mungu. Ili weje ukifanana na Mungu? Mungu atusaidie. Haleluya! Ili weje? Na mambo haya yanatuua, na mambo haya yanaleta uharibifu, na mambo haya yanatugharimu. Hawakufa, si ndio? Wale walipokula yale matunda hawakufa siku hiyo hiyo. Wameishi karibu miaka 900 na waliendelea kuishi.
Aliyesema kweli ni nani?
Ni Mungu.
Shetani akasema mtaishi na mtafanana na Mungu, au ni Mungu alisema mkila mtakufa?
Aliyesema kweli ni Mungu.
Aliyesema kweli ni
Mungu.
Haleluya, Bwana asifiwe. Leo natamani tujifunze, yaani tuone jinsi gani shetani anawatenda watu kwa hila. Amepoteza ukweli. Ukweli leo hii haupo. Ukitaka kukosana na mtu umwambie kweli. Ukitaka ugombane na mtu, ukitaka yani mtu akutafutie sababu, atake kukuangamiza, atake kukuua, umwambie kweli. Sasa kanisa tunalijengaje? Kanisa tunalijengaje? Kanisa tukilijenga katika misingi ya uongo, katika misingi ambayo ndani Mungu hayupo, kanisa tutaliendeshaje jamani? Mnisaidie nyinyi vijana, nisaidie nyinyi, ndio tunawatamani msimame kama wakina Danieli, msimame, bora nife, bora kufa, bora nife. Wa ushuhuda mimi huwa nautoaga siku zote hapa, na maana unanijenga. Ule waikiwa mama pesa na huko tena, hata juzi nilikuwa na uzungumza pale kwako, nikakuta mtu anaua watu, anaangamiza watu, anawafanya vichaa, amewageuza. Akija kwako anasema jamani, mimi namtaka mke wako. Tena aje kwake, analeta vibaraka, vibaraka wale wanakuja, anasema leo namtaka mke wako au namtaka binti wako, anawachukua anaenda nao tena, yeye anawapa hata vibaraka yake, wanakaa pale wiki nzima. Punga mkono Baba Keti, weka mkono juu Baba Keti. Anapajua ya anajua. Haleluya, Bwana asifiwe. Tusimame, simama katika kweli, hata kama mtu anakukataa, anakukataa, simama katika kweli ya Mungu. Huyu mtu hana Mungu anakupeleka. Tunakaa tunawahurumia, yani unamhurumia mtu, unaona anapotea, unaenda anakufa, unaona Akaenda akamwambia yeye, walimcheka, wanaanguka, wanainuka, wanaanguka. Wakasema wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wakakimbia wakamwambia yule mkuu wao, asubuhi tunakunywa chai kwa mchungaji, ninamuona na kuja, anakuja mchungaji akasema angalia, angalia yule mtu anakuja, angalia wewe ulishuhudia wale watu wake. Nikamwambia yani Mungu atajitukuza, sio hatari. Hakuna cha mwanamke wala mwanaume. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapa hakuna. Umemjuaje Yesu? Umemjuaje Kristo? Unamjuaje Mungu? Yaani Mungu unamjua vipi? Mungu unamjua vipi? Unamwelewaje Mungu? Alivyokuja, nimesikia hapa kuna mwanamke ametoka Dar es Salaam, sijui nini na nini, sasa nauza mahindi sijui nini na nini. Yaani nikamwambia niko hapa, akasema nimekuja, nipe pesa, nina mahindi. Nikamwambia sawa. Mchungaji, nikamwambia pasta, huyu anataka kuniletea mahindi gunia ngapi? Gunia 4, sijui 4, sijui nani. Sasa nipe hela, nikazisafirisha, nikaenda nikazichukua zile pesa, nikazikamata, nikaomba. Usije ukampa mtu ambaye mwelewi elewa vizuri, yaani zile pesa mwambie Mungu, hizi ni pesa ninampa mtu, nazigeuza kuwa moto, nazigeuza kuwa miali ya moto. Yaani umpe yule mtu kama hajaenda kuzitendea kazi ile ambayo ni sahihi, anazirudisha kwa jina la Bwana. Akanikampa akamwambia, sikiliza, nguvu ya Mungu tayari naisikia, yaani nasikia upako, nasikia nguvu, namuona si chochote, namuona sisimizi, hana sisimizi, unaweza ukamkanyaga akabaki, nikamuona si chochote, yaani maisha msarau, maana nasikia nguvu ya Mungu. Amwambia sikiliza, sikiliza, wewe ni nakupa hela yangu, ile hela imetoka kanisani, hela imetoka ni sadaka za watu, chukua. Nikamwambia nasikia wewe sio mtu mzuri, lakini akacheka akasema, mimi siwezi kufanya chochote kwako, siwezi. Kamwambia sikiliza, hizo ni sadaka zimetoka kanisani za wapendwa, za wapendwa. Akaondoka na sanaa. Alipofika mitaani akasema naenda kuoa yule mwanamke bure. Akatangaza sherehe, akatangaza harusi, akatangaza. Nikasema wazee wa kanisa wanakuja wanasema, mchungaji, jamani, lakini yule mtu sio mzuri. Kasema tulia, tulia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikamwambia mchungaji alisema leo saa 4 twende, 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 twende. Tukafika nyumbani, kuna kilinge anakipanda kwa ngazi, yaani anaishi ghorofani, kilinge kiko kule, madhabahu yake yako kule. Na kumbe ndio maana wanamuita Mungu. Yaani huku kumejengwa mpaka huko wagonjwa, kuku, mbuzi, watu wako wamelala pale. Haleluya! Bwana asifiwe. Tunaye Bwana, tunaye Mwokozi, tunaye Mungu anayejibu kwa moto, ambaye hana upendeleo, wala angalii kabila, wala angalii dini, yeye anaangalia moyo wa mwanadamu. Na umesimamaje? Usimdhalilishe Kristo, usimdhalilishe Bwana, usimdhalilishe Mungu. Macho yake yanaangalia ulimwenguni kote. Nikaingia, nikamkuta yuko kuu, tukaingia na mchungaji. Mchungaji akasema jamani, tumekuja. Akashuka kwa kiburi, akaja akaniangalia, akajishika hivi, akasema unasemaje? Akasema si uliniambia, si umeniambia kwamba nije? Muda umepita, kwa hiyo nimekuja. Akaenda na pasta wangu, akaenda huko kwenye vidunguli Shuka. Akasema, nimekwambia nini? Nilisikia, nikamwambia Mungu, nainua mikono yangu juu, mtu huyu nampoteza, yaani uchawi, kiwanda cha uchawi hataroga. Wewe Mungu, Mungu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka. Akaanza kuomba, akaanza, mimi kumbe nimefumba macho, akaanza nguvu ya Mungu ikamtoa, kamtupa kule. Bwana asifiwe. Sio hadithi, ni kitu kamili. Nimekiona, nikamrusha mchungaji wangu akakaa hapa nje. Hey, pastor, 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 pastor toka, pastor naomba utoke, pastor naomba utoke, naomba utoke huko ndani. Ninamsikia na akili zipo. Mimi ile nguvu ilivyoingia tayari nilikuwa naongozwa. Hata kuna uchawi ninautoa, naongozwa. Hata kuna mizimu ninapiga teke, vile vifungo na vivunja, mishale naichukua. Roho Mtakatifu ananiongoza sehemu sahihi, sehemu ambayo kuna kila kitu ambacho yani nikavunja vyungu. Nguvu ya Mungu ilivyo, neema ya Mungu ikawashukia wale waliokuja kuabudiwa pale. Nilikuwa naona na makanzu, wenye makanzu, wenye vitenge, wenye makanga, wale waliokuwa wamelala wanakimbia, wanakimbia. Yule mganga, yani wale vibaraka wake, hata mmoja kuonekana, wote wakakimbia. Baadaye nimeishaleta vurugu mote, maana nilikuwa naongoza kila sehemu. Baadaye ile nguvu ikatoka, ikabaki ni Godeliva. Nimeshaharibu ndani, nimeshaharibu vyungu, nimevunja mikuki, imetaa kila mahali. Nikatoka nje, nikamkuta ana watu, alikuwa anatesa watu. Nikamwambia mchungaji, tayari nimerudi mwilini, nimerudi mwilini tayari. Uoga ukanijia. Mchungaji, twende, twende. Tukaondoka. Mchungaji, nini kilitokea? Wewe jamani, watu waliokuwa na watesa wakaingia Mungu anakupa tenda, hiyo ndio tenda. Tenda. Kumbe yeye anajichanganya, anapokuja kuchukua mchanga wangu, yaani pale nilipokanyaga hapaoni, ila yeye ndiye anachukua michanga, yeye anajichanganya. Baada ya kuchukua sehemu ambayo mimi nimekanyaga, yeye anachukua sehemu ambayo yeye amekanyaga, anapeleka. Akiwapeleka anasema, wewe sio umeleta, sio wenyewe wanarota, rudi tena. Akija hivyo pale pale nikasikia wanasema lazima na lazima, kufa na takufa. Nikaona naambiwa yani kama hivi kichuguu hivi, lakini kumbe ni mabunzi, ni mabunzi. Nikaambiwa hiyo ndiyo silaha itakayoangamiza, hiyo ndiyo silaha itakayowaua. Nikaangalia silaha zenyewe ni mabunzi, silaha ni mabunzi ya mahindi. Nikaambiwa chukua, chukua, chukua hiyo silaha. Nilivyochukua hii silaha nikitupa hivi, inageuka kuwa silaha, inageuka kuwa moto. Nikawaua wote. Asubuhi yake, asubuhi nimeamka, kuna baridi sana kule. Nimeamka niko jamani, anasema jamani, mchungaji, kuna moto hapa. Haya, nimetoka nje, naona kijana anakuja, alivyokuja, alikuja hii kabla, alikuja hapa akasema Alivyofika akanipiga akasema, kamwambia unafanya nini? Unanifanyia nini? Unanipigia sauti nini? Akaondoka. Muda kama dakika 2-3, namuona anakuja na redio. Redio hii inaimba wimbo za Mwando. Mwando zinaimba. Wanasema jamani, amerudi tena. Ni mbaya, yani mchawi. Akasema hivi nyinyi mnaogopa wachawi? Bado mnaogopa wachawi? Mungu ametenda muujiza juzi. Ndiye anakuja anaelezea mambo yote, akavua shati akawa anatuonyesha mgongoni, akasema nimeungua, angalia, uchawi sikutaki, uchawi sikutaki. Kampeleka, kachukua mchungaji na watu wake na vijana wake, wakaenda nyumbani kwake, wakatoa uchawi wote, wakauchoma. Kwa nini watu wana wa Mungu, wewe unaijua neno la Mungu, unasimamia mambo ambayo sio, unaacha watu kuwasimamia, kuwaelekeza, kuwasaidia, acha wakuchukie? Maana Biblia inasema hizi ni nyuso ambayo yeye wameisha kuwa, hata ukimweleza hataki, hasikii, lakini sema. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa tunaona kama hatutasimama kwa zamu, wakati tunaona mambo yanatendeka, tutaulizwa. Naomba usome.
Matendo ya Mitume sura ya 5 Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaiweka miguuni pa mitume.
Amina. Hapo hawa ni mtu na mke wake, Anania na Safira. Walikaa viongozi wakasema haiwezekani. Walifika mahali Wakaenda wakauza shamba, wakaleta pesa nusu, wakaileta kwa mitume. Hapo kuna pointi hapo. Biblia inasema mke akijua, maana mke alikuwa anajua mambo ya nyumbani kwake, mambo ya mume wake, siri za mume wake alizijua. Itakuwa ni kilio na kusaga meno siku hiyo. Unamfichia mtu dhambi. Huyu Biblia, hebu naomba soma.
Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Mke wake akijua. Hatari, hatari iko hapo. Unajua udhaifu wa mke wako, unajua udhaifu wa mume wako, unajua udhaifu wa mtoto, unajua udhaifu wa mshirika mwenzio, unajua, unafahamu baada ya kumsaidia wewe unaenda unaficha. Akijua watu wakafa kwa pamoja kwa kuficha siri. Uongo, uongo umekisiri. Shetani. Juzi nilisema Jumatano, sijui ilikuwa Jumaa, tufanye nini nyakati hizi za mwisho, nyakati hizi za hatari, tutafanyaje? Yaani tunalazimishwa, na ndiyo maana manabii wa uongo wametokea. Hawataki kunyoka, hawataki kufundisha kweli ya Mungu, wanadanganya watu kwa sadaka zao, kwa mafungu ya kumi, wanakula vitu ambavyo mwisho wake vitawaangamiza. Lile sadaka yako nikwambie kweli, na Mungu atanisaidia. Lile zaka yako na Mungu atanisaidia. Serikali jana nikawa nasema, jamani, watu waliwaambia watu wao wameenda JKT na wale ambao hawajaenda KT wafanye nini? Wanahitajika wachukuliwe, lakini serikali, viongozi wengine hawajafanya hivyo. Niliona bungeni pale, alafu hapo nafikiri hata rais ajui ni hawa tu eh? Rais ajui, viongozi hawajui, viongozi wanakuwa hawajui, lakini wanayejua ni wale ambayo wanaye nani, ni wale ambayo wanahitaji kufanya nini? Kula, kumharibia hata huyo rais. Tumeona juzi, tumeona. Mnamjua yule mchungaji wetu Mageni wa TAG, amesimama akasema, jamani, akasema nitasema ukweli, mimi nitasema kweli, lazima kabisa. Akasema makanisa yameharibika, makanisa yameharibika. Anasema misingi ya nini ikiharibika?
Aliharibu misingi. Kwa hiyo hakimu ni wewe. Wewe ndio utakayeenda kusimama mbele za Mungu na utawajibika wewe mwenyewe, utawajibika. Yaani hapa hakuna cha mama, hakuna cha mama, hakuna cha mtoto, hakuna cha mke. Ulijipendekeza kwa Godeliva, Godeliva na yeye analia kivyake. Kama alifanya vibaya, jehanamu inamsubiri. Unamdanganya danganya mtu wakati ukweli upo. Alivyosimama akasema, jamani, makanisa yameharibika, makanisa jamani. Yani akasema, yani viongozi wakamwambia hufai. Nini hiki? Tuhubiri nini? Nikamwambia Mungu umeniokoa, kamwe kamwe, Mungu nisaidie. Niliwaambia siku moja, nasema huyu Godeliva hapendi hata kujipendekeza, hapendi kujipendekeza kwa viongozi. No, siwezi mimi kujipendekeza, siwezi kujipendekeza. Tasimama kwa zamu yangu, roho yangu inanishuhudia kwamba hiki ni sahihi, hiki sio sahihi. Nitasimama kwa zamu yangu. Naona Anania na Safira walikufa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu atutetee sana. Tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume tena 23:11, 23, Matendo ya Mitume.
Biblia inasema Matendo ya Mitume 23:11, usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako.
Huyu ni nani?
Paulo.
Ni Paulo. Yuko kwenye dhiki. Mungu anaiona dhiki unayoipitia, Mungu anaona. Jaribu ulilonalo, Mungu anaona. Viboko unapigwa, Mungu anaona. Watu wanakuangia, Mungu anaona. Huna chakula, Mungu anaona. Umekataliwa, Mungu anaona. Lakini kwani Paulo alisemaje? Ukisoma kuanzia huku utaona Paulo anahukumiwa kufa, wamuue. Lakini hapa tunamwona Bwana anamtokea, anamwambia usimame, unishuhudie ukweli kama ulivyoanza kunishuhudia ukweli, bado hujafa. Endelea. Rumi unishuhudie kweli, Yerusalemu nishuhudie kweli. Haijalishi nimepita nikoje namna gani, Mungu anataka akuandae katika mazingira ya kesho, katika mazingira ya kesho kutwa, yaani Mungu akuandae. Wanaanza kujitetea, mimi, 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 mimi. Usijitetee, mwache Mungu asimame akutetee. Yaani hapa Mungu hamna, anakukomaza, anataka kitu kilichonyoka, anakutaka usimame. Mungu hawezi kufanya na woga. Mimi huwa nasemaga Mungu hawezi kufanya na mgambo. Nafanya kazi na makomando. Jasiri, jasiri, Mimi sasa somo langu mimi nitahubiri nini? Dakika sema Roho Mtakatifu nisaidie. Nikasikia kabisa anachimua, anaingia. Simama ukitaka muone Mungu. Baba Keti yule, Baba Keti uangalie. Tuko na Baba Keti, tumedhulumiwa pesa, tumedhulumiwa huko huko tena huko nilikofanya mambo tukadhulumiwa na mtu akatudhulumia. Yaani kesho ndio mchukue, kesho hela yetu kumbe ameshaiba. Kesho jamani, tunaenda ni mbali, mnatembea masaa sijui mangapi, sijui matatu na miguu. Kesho muje. Kasema hivi hivi huyu hivi tunafanyaje? Kwa nini tunaadhibiwa kwa pesa zetu? Kumbe tukienda yumo ndani amejificha. Tukienda mwambie Mungu akupe roho ya kutoogopa. Kumbe anatuangalia, tunatoka mbali na tudanganya na tena tumeishiwa na hela, tumekaa kimya kidogo sehemu hii kimya, Baba Keti amekaa, mimi kando saa 8 sijui saa ngapi zile, tunamwona anafungua kamlango, akafikiri wewe fanya tu, ipo siku Mungu atakuumbua. Mimi huwa nasema dhambi ni roho, si unaiweka huku mgongoni, unaificha wewe. Tulia bwana, wakati wako haujafika, lakini tulia, inatulia kidogo, unaenda inaibuka. Na mimi nataka tulia, tulia. Siku ikiibuka inakuumbua. Tunamwona kamlango, mimi niliruka cha bado ni mama Sifa, sasa hivi nimezeeka, lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu acha kabisa. Hey, kamwambia uko ndani, kamata, vuta, peleka nje. Anakamatwa na nini? Anakamatwa na kitu gani? Yaani tayari wewe unakula hela yetu, wewe unatudanganya, wewe tumetembea, wewe uko ndani, kamata, vuta. Baba Keti, mwizi huyu hapa. Kulikuwa na mti la muhogo pale. Msije mkapiga watu. Sikiliza maelekezo ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Baba Keti yule pale anacheka. Sikiliza. Yaani kamata kwa jina la Yesu. Wewe hujui kama sisi ni watumishi wa Mungu. Leta nje. Hawezi. Nachukua gari kulikuwa na mti na ule. Piga wewe, leta pesa, leta hela, leta hela. Aliuza kuku. Dhambi nyingine, vita ya maneno uitambua kwa nini? Munaimaliza kwa maneno, munaimaliza kwa maneno. Hatuli kunakotoka mbali, wewe unatudhihaki, wewe uko nakamwambia tafuta kuku kokote, uza, tupe hela. Usicheze na dhambi. Shetani amejipanga kumaliza ulimwengu. Basi kwa sababu sisi upole tulio nao, Biblia inasema tuwe wajanja kama nyoka, tuwe wapole kama.
Eneo lao mimi siwezi kuingilia, lakini ujinga mwingine, sukumia maji haya mto, si ulikuwa unakuja mpaka hapa kwenye kanisa, si mnaona mto maji unatoka kule, lakini tulisimama kwamba Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu unayejibu kwa moto, wewe mto, wewe mto, tunazungumza na mto, tunauhamisha kwa jina la Bwana. Ule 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 ulipanda kama kichuguu. Nikasema unajua tunaokoka kila siku. Mto huo ulishakuja mpaka hapa, unapiga mpaka kanisa. Tukasema hakuna, sukuma mto ule umeenda kwenye nyumba za watu. Asifiwe Mungu. Sawazisha, tengeneza, lakini ule ule ule. Mungu anataka useme. Mungu anataka ukasirike. Maana Biblia wanapishana kule, wanakula viapo, yani walikula viapo, wakasema leo tutamuua Paulo, wakala viapo. Ndivyo wanavyokula viapo. Wachawi wanakula viapo, wanakusanya, wanakusanyika kule, wanawekeana viapo, wanawekeana dawa. Sisi hapa tuliwekeana dawa, hakuna kanisa kujengwa hapa. Tuone kama kanisa litajengwa hapa. Tukasema wewe ni mwanadamu, wewe unasema kama mwanadamu, lakini yuko Mungu. Bwana asifiwe. Siku Mungu alikasirika tulivyoenda, mtumishi wa Mungu alishuhudia hapa Jumapili, tulivyoenda, nilienda kwa mkurugenzi nikasema siendi kwa injinia, injinia wamekula hela we. Alafu baadaye wakatuambia hakuna, pale ni mto, pale ni mto, huwezi kujenga, vitoto vitadumbukia kwenye mto. Si wakaweka. Nilivyowafuata nikasema ninaambiwa hivyo ofisini, wewe tuone. Kamwambia Mungu wangu sio wa kiangazi na wala sio wa masika. Haleluya! Mungu wangu sio wa kiangazi na wala Mungu wangu sio wa masika. Mungu atasimama leo hii, Mungu atasimama na itajulikana. Nikakimbia nikaenda kwa mkurugenzi. Mama Eliza, ulikuwepo? Mama Eliza na Milanzi, nimewatafuta siwaoni. Nikaingia kwa mkurugenzi, mkurugenzi nikamwambia sekretari, ana watu, ana watu jamani. Baadaye akasema kuna mchungaji, akasema mwingie aingie, na wakina mama Eliza wameingia. Nikachukua vitu vyote, yaani wameisha kula hela. Akaniuliza akasema, watu hawa wako kwenye ufalme wangu, hawa wamekula hela, wako hapa. Akasema ndio. Sasa naona miguu ita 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 wakali. Akasema hii kesi mnaijua? Mkuu tunaijua, tunaijua. Akasema chukua gari, chukua gari, nenda mkashuhudie muone nini. Kawawekea mikwara hapo, tukaingia, tunakuja kwenye gari. Siku zote tunakodi magari kutoka pale Ngaini kuja hapa. Siku ile akasema na magari ya manispaa yapo, muda wa kweli unamwambia kodi magari kweli, nyinyi ni wafalme, sasa nenda. Tukaja, walikuja humo wananitisha humo njiani, tutaona tutaona. Tukaja hapa tukamkuta mheshimiwa pale, nikamwambia ingia kwenye maombi, vunja, futa. Wanaenda piga wenyewe, wanaelekezana na kamera zao, piga mpaka kule kwenye michicha, piga mpaka huko nyuma, Nikasema tunatoka hapa kadhaa, twende. Piga nyumba zote. Twende. Kuna mtu hapo amejenga ghorofa na liko kwenye maji, piga ghorofa tatu, piga. Usikulazimishe. Mimi nikaipiga. Tukaenda. Yaani shetani unataka umuonyeshe msimamo. Bwana asifiwe. Maana amejipanga kufadhaishe, amejipanga yaani sijui kukufanya kitu gani. Watu sasa hivi wameharibika, akili zao sio zao, watu wameibiwa. Unaweza ukawa unasema na mtu, kumbe usemi na mtu, mtu hayupo. Tulivyofika kwa mkurugenzi, haya hizi mpaka sema nyinyi muone walioko pale pale, watu walifutwa kazi, watu hawa wawili wakaachishwa kazi, wengine akasema hii kesi ingeenda kwa waziri, hata mimi kesi baya hii. Magufuli anajenga makanisa mpaka kuta kanisa limejengwa kwenye maji, anasema liache. Wewe kama nani leo unaenda kunena juu ya kanisa? Akasema kuanzia leo natoa kibali cha kujenga, gonga mihuri ya kibali, fanya hivi nini, haya kajenge kanisa pale. Bwana asifiwe. Tukaja tukabeba. Kwa hiyo shetani, hebu simama katika kweli ya simama. Mungu aangalie, Mungu angalie mazingira uliyo nayo, Mungu anaangalia umesimamaje. Hebu tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha angalie Mwanzo 19:17, alafu Mwanzo 19 hiyo hiyo 26. Nina vitu vingi sana, tunaona watu hapa tunaangalia
Biblia inasema Mwanzo 19:17, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Amina. Huyu anaambiwa Lutu. Soma nimalizie hapa. 19 19:26. Niunganisha hapo.
Biblia inasema mstari wa 26, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Amina. Mungu akawaambia hawa ni Lutu, wakati Mungu anaenda kuwaokoa, wakati Mungu anaenda kuwatoa katika Sodoma na Gomora. Akakutana nao akawaambia, jamani, mkiondoka hapa msiangalie nyuma, yaani songa mbele, tembea, usiangalie nyuma, usiangalie nyuma tena, jiponye nafsi yako. Kipindi tulicho nacho ni cha kujiponya nafsi. 26 tunaona Biblia inasema huyu mke wa Lutu, yani yeye akashindwa, akasikia vishindo, akasikia milio, akasikia watu wanalia. Alivyogeuka akageuka kuwa nguzo ya moto. Angalia, jiponye nafsi yako. Wewe alikuwa ni mke na mume. Musi angalie Niliyokuambia, na huko unakokwenda sintagusa. Lakini mmoja wao ukaona, Biblia inasema mke wa Lutu akashindwa, akaangalia nyuma, pale pale akabadilika kuwa nguzo ya chuma. Watu wanakata tamaa, wanashindwa Mungu, wanamwacha Mungu. Mungu anasema hivyo hivyo ulivyo, songa mbele, usiangalie nyuma, songa mbele. Mimi jamani, mimi hapana, mimi jamani, jamani, unaangalia watoto, unaangalia hiki, unaangalia mimi sijafanya hiki, mimi sijafanya vitu. Tufanye, tusiache kufanya kazi ya Mungu, tusiache kufanya kazi, maana Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Lazima tufanye kazi, lazima tujenge, lazima tuendeshe magari, lazima, lakini Mungu awe wa kwanza. Mtu mwingine anaweza kabisa, yani tujilinde tusije tukageuka kuwa nguzo ya chuma. Jilinde. Mungu atusaidie. Jiponye nafsi. Unapomwambia ndugu yako, mtoto wako, mke wako, mume wako, baba yako na mama, tusonge mbele, njia ndiyo hii ya kuendea. Ukimuona jamani, unamuona anatembea lakini alishakuwa nguzo. Mungu atusaidie. Mke wa Lutu akageuka kuwa nguzo, hakusimama katika kweli ya Mungu, hakusimama, hakusimama. Tuangalie katika kitabu cha Wafalme, Falme wa kwanza 18:18. 18. Mtu asikudanganye kwa namna yoyote. Falme wa kwanza 18:18. Mtu asikudanganye. Simama na Mungu jamani. Tunahubiri injili kwa gharama, tunahubiri injili kwa uchungu, tunahubiri injili kwa machozi.
Biblia inasema Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 18, naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli.
Hapo simama. Hivi jamani, mbona ukweli ni mzuri? Ha? Ni wapi ulimwengu umebadilika? Ulimwengu umebadilika. Tumesikia asubuhi unajifanyia marafiki. Unabii ulitoka hapa miezi miwili sijui, unabii ulitoka, lakini watu wala hivi. Utamwambia nini Mungu? Mungu akakupenda, akakuhurumia, akakuletea unabii. Kwa nini unajifanyia marafiki ambayo ndani yake hawana Mungu? Hawezi kwambia tuingie kwenye maombi, tuombe masaa 24, siku tatu, tumtafute Mungu. Yani wewe una jamani, Mungu Lakini mtu anakuja, unakuta watu wanatoa sadaka, watu wameshamaliza uimbaji. Kweli ya Mungu iko wapi? Kweli ya Mungu iko wapi? Kama una sababu ya kumwambia Mungu, siwezi kuzungumza juu yako. Unataka uwahi kwenye ibada, unataka usikilize, uombe, ujiandae kupokea neno la Mungu, uimbe, ujisikie hivi kweli. Mimi nikamwambia siku moja, nikasema, wewe kwa mtoto wako uliyemzaa katika kimwili unampa tabu, tena unampiga. Wewe una akili, wewe unisikii, wewe angalia, wewe uko hivi, lakini wewe unamsikiliza nani? Kwenye ibada unachelewa. Ukiambiwa kitu hivi, tunaenda mbingu ya nani? Mbingu ya nani tunakwenda? Wapi tunakwenda? Wewe kwa mtoto wako ni mkali, unataka mtoto wako akuheshimu, unataka mtoto wako afanye vizuri, unataka mtoto wako, lakini wewe Mungu je? Mungu angekuwa anakuuliza maswali, wewe unafanya nini kwangu? Kuchelewa ibada. Zidi wewe mwenyewe unajua. Yaani huyu alishinda jasiri, akasimama mbele za mfalme. Mfalme akamwambia, wewe mtabishaji. Saa zingine Mungu angekuwa anafanya vitu vikubwa zaidi labda kwetu, hata basi tungekuona una hekima, hata basi tungekuona una kitu fulani, hata basi, lakini hakuna, hakuna. Tunahitaji tuwe na sifa, tunahitaji tunyenyekee kwa Mungu. Ukinyenyekea kwa Mungu utanyenyekea na kwa watu wengine. Akamwambia, mimi sio mtabishaji, ila wewe ambaye wewe unasimama unaabudu sanamu, unasimama kinyume na Mungu, wewe ndio unatabisha watu, sio mimi. Sasa kama ni mimi tushindane. Haleluya. Oh! Kama ni mimi tushindane. Unamwona anajiamini, anajua amebeba nini, anajua na kitu gani. Kama kweli yani sasa tushindane, niletee hao watu wako 400 na mimi tu, na mimi tu tasimama, mimi tu. Wakaandaliwa, yeye akasema, wakafikiri mzaha, wakafikiri anaigiza, wakafikiri hamna chochote. Wakaandaliwa watu 400, walivyoandaliwa watu 400, tunaona tayari hawa yani wanakuja, yani alafu anawazihaki, anatengeneza madhabahu, wanatengeneza madhabahu, wanajua leo leta hiki, leta hiki, leta ng'ombe, wanasema ni yale yale, wamekuzoea, kasiani wamemzoea. Vijana tukutane, jamani, tujifunze neno la Mungu kwa vijana. Mimi namjua sana Mungu, mimi naongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu asikudanganye. Mimi ni mchungaji, nimeenda chuo miaka 4, lakini bado nina kiu ya kujua neno la Mungu. Sijui chochote, sijui. Ukisikia mtu anajipa kibali, mimi najua, mimi najua, hajui. Mimi hapa sielewi chochote, mbali ni mengi yamefichwa ambayo yako kwenye ulimwengu wa kiroho, ambayo natamani yale kufundisha kabla Wameacha kweli ya Mungu. Nilisimama hapa nikasema, sasa unaposikia watu wamesimama, Mungu anakuambia kwenye ulimwengu wa kiroho, watu wameacha kweli ya Mungu, watu wameacha kweli ya Mungu. Na mimi mchungaji, nawezekana nikawemo. Ninapokuambia hivi, lazima na mimi nijiangalie. Tulikuwa na mikesha, mikesha leo hamna. Mtu anasema mikesha, mikesha, wanaendesha watu mikesha, watu wawili watatu, kesha hamna. Maombi ya asubuhi ya saa 10 hamna. Alafu shetani, shetani na mimi, yani sasa hivi hata kumkemea ni amri tume, yani kila siku shetani, oh, tunakutii, tunakunyonga, tunamnyonga wapi? Wapi unamnyonga? Tutakaa tunamnyonga, kesho unaliona lingine. Ita nguvu ya Mungu. Mungu ashughulike na hiyo mambo. Ni kesho wapi? Fini, ulikuwa uache kuja kwenye mkesha. Mungu amekupa kazi, Mungu amekuinua leo, unapendeza. Mungu amekupa kibali leo, na ndivyo Mungu anavyofanya. Anakupa kibali, anakupa kazi. Miaka tunalia, tunasaga meno, tunaomba kazi, tunaomba nyinyi mliooa na mlioolewa. Jamani, akishaoa anaanza nini? Hapa nahitaji yaani unahitaji yani iwe maradufu. Haleluya, Bwana asifiwe. Yaani hapa ndipo nataka umtafute Mungu kwa viwango vyote. Unataka umtafute Mungu kwa viwango vyote. Akasema sio mimi nayemtabisha Mungu, ni wewe. Lakini waliangamia watu 400. Simama. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari za kumtafuta Mungu sasa. Kesha wewe usije ukaangalia jamani fulani, jamani, sasa hivi simuoni fulani, mimi sasa hivi na shetani tayari. Wewe kama wewe, simama kivyako mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Wewe unamwangalia mtu, unamwangalia fulani anakuja, unamwangalia fulani aje, na shetani wakati yuko kazini, na shetani anakwenda kwenye mitandao. Hakuna. Simama kivyako. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu atusaidie. Tunahitaji kuanza upya. Tumeona watu waliosimama. Hili ni somo kubwa. Tungeweza kuona watu waliyeshinda, walisimama wakashinda. Walisimama. Na wengine walisimama wakashinda. Usiingize kwenye udhaifu kwenye neno la Mungu. Usiingize kitu chochote. Mtu mwingine, mimi watu hawanipendi. Sasa wewe watu wakupende watakupa nini? Wewe unataka kupenda? Mungu anatosha. Mungu anatosha. Acha Mungu mwenyewe afanye nini? Akupende. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu tu akikupenda ndio mimi Bwana, jamani, jamani, sasa hivi angalia jinsi watu ambavyo wamepewa makazi. Mtu anatoka amechoka, anaondoka saa 12, anarudi saa 12, anaondoka saa ngapi? Jamani, amechoka. Amechoka huyo mtu. Lakini wewe utabaki unalaumu watu, utabaki unahukumu watu. Mimi watu wala hawana upendo. Watu, yani tunaenda na jinsi ulimwengu unavyokwenda. Wewe mwenyewe simama kwa zamu yako. Usiangalie fulani hajaenda, fulani ameenda. Una watoto, una mume, una mke, una kazi. Kazi nataka iombewe, mume wako anataka asimame vizuri, mke wako anataka aokoke. Halafu wewe ambayo bado angalau una Onyesha kujali, onyesha kumpenda Mungu. Ni wewe mwenyewe utakayeenda kusimama mbele za Mungu, wewe mwenyewe, bila nani wala nani. Tafuta eneo. Kama wewe ni mwombaji, omba. Kama wewe ni mwimbaji, ingia kwenye uimbaji. Tena usimame, jiunge na vijana, nenda mkashuhudie, nenda wapi, nenda wapi. Wala usiwe kasema mimi labda nipewe madhabahu ni madhabahu ziko nyingi huko nje, kahubiri huko nje. Mtu aliondoka hapa akasema, mchungaji bwana ana upendeleo, mimi anipi madhabahu. Sasa mimi ndio naangalia viwango ulivyo navyo. Unataka nilazimishe nikupe madhabahu wakati mimi ndio naangalia kiwango. Naangalia kiwango ulicho nacho. Naangalia.